Lulu Diva anafanya biashara, ni mfanya biashara na pia ni mkulima. Napenda kulima. Mimi no silimi mimi. Napenda kuna ni ku nini unaajiri wale watu wanaenda kulima. Lakini najua kuhusu masuala ya kilimo, mifugo, yeah. Tofauti tofauti, kahawa, mikonge, machungwa, mahindi, yeah. Tayari. Shamba la mkonge liko Tanga. Shamba la kahawa liko moja liko Zanzibar, nyingine liko Songea. Hapana, kwa sababu kama la Zanzibar na la Tanga ni la familia, ambalo ni la kwangu, ambalo ndo nimeanza sasa hivi, kwa sababu nimekaa sana kwenye nani ile ya familia, na mimi ndo ikanivutia, ikanimotivate, kwa sababu ni babangu alikuwa anafanya masuala ya kilimo sana na mamangu. Kwa yale mashamba ni ya nyumbani, kwa nimekulia katika ile design ya kulima. Kwa nilivyoona hivyo nimepata kisehemu na nisongea, ndo naendeleza na mimi. Ndo nimeanza sasa na najaribu kuna, lakini bado sijapata yale mavuno. Nadhani ndio hicho ambacho nilikwambia ni ambacho ni cha familia sasa, ni kwenye familia ambacho ndo tuko nacho muda mrefu sana toka baba amekufa, ndugu zangu, na bado naendelea kusimamia, sababu tunaosimamia sio mimi peke yangu, ni mimi na ndugu zangu ambao tumezaliwa na baba mmoja. Kilimo kinalipa, afu kilimo pia kina yani ni nani ambayo ni hazina ambayo inadumu, si kitu ambacho kinakuja tu na kuondoka. Lakini ukiwa na ardhi, ukiwa unalima, ina nani pia, inaleta hata nani pia katika nchi yetu, na pia inasaidia pia kukuza, hasa sisi tukiwa vijana, inakusaidia wewe kujengea kuanzia wewe ukiwa kijana mpaka mzee, bado unakuwa nacho tu hicho kilimo. Kwa sababu mi babangu alikuwa na mashamba toka ni kijana, alikuwa ameanza kulima mpaka amefariki ni kashakuwa mtu mzima, lakini katuachia sisi watoto wake na tunaendeleza. Kwa na sisi tuna uhakika tutaendelea, lakini tutakuja kuachia watoto wetu. Kwa hiyo kilimo ni hazina nzuri sana. Ya, haipotei tu, kama vile duka ukiwa nalo, baada ya muda unakuta tu limefungwa, basi amekuja amechukua mtu mwingine frame. Yeah.